Mkuu wa shule, wafanyakazi wa Meta Sekondari, wapendwa kabisa wazazi, wageni wote waalikwa, waliopendeza sana mahafalia wetu wa kidato cha sita, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Kabla sijasema neno la ufunguzi, naomba nitamke maneno yafuatayo. Sherehe yetu imeandaliwa na kamati kabambe kabisa chini ya walimu wa Meta Sekondari pamoja na wanafunzi wao kuyafanya yote ambayo mtayaona siku ya leo. Naomba msichoke, kuweni wa kimya, kuweni na subira, mambo mazuri yanakuja. Lakini pia naomba nichukue nafasi hii kuwatambulisha wale wanaotusaidia kuirusha sherehe yetu. Tunaye video shooter official ambayo shule kama taasisi tumemwalika rasmi. Huyu si mwingine anaitwa Bwana Chaula Media. Kwa hiyo mtamwona yuko hapa bize anachukua matukio mbalimbali. Kwa hiyo naomba wote tukae mkao wa kuchukua matukio. Lakini pia tuna online TV. Hii muwe makini, itarushwa muda si mrefu baada ya kutoka tu, mkienda kufungua mtandao mtamkuta. Huyu si mwingine anaitwa Master Voice. Karibu sana. Pamoja na wengine ambao sikuwasema. Ndugu mgeni rasmi, nichukue nafasi kukushukuru kwa ujio wako pamoja na mambo mengine. Kama tulivyokujuza, tungependa sana tushiriki furaha yako leo katika zoezi zima la kuwatunuku vijana wetu hawa vyeti vya umahiri katika masomo yao, lakini pia vyeti vya kuhitimu kidato cha sita. Pamoja na hilo, nimeombwa wale wote ambao wamehitimu Meta Sekondari wangetamani sana siku ya leo wote wangekuwa hapa kuzindua kitu kinachoitwa Meta Alumni. Ni kundi litakalowajumuisha wale wote waliosoma na kuhitimu Meta Sekondari.
Sherehe ya mahafali ya 31 ya kidato cha sita leo tarehe 25 mwezi wa 4 2022. Utangulizi. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote kwa unyenyekevu mkuu napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema na zawadi yake ya uzima kwetu. Kwa namna ya pekee sana ni kushukuru wewe Mheshimiwa mgeni rasmi, ujumbe wako na wageni waalikwa kwa kuitikia wito wetu. Tunasema asante sana, hakika uwepo wenu ni faraja kubwa sana kwetu, kwani siku zote shughuli ni watu na watu wenyewe ndio ninyi. Asanteni sana kwa kuja. Mheshimiwa mgeni rasmi, Meta Sekondari ni shule ya wazazi inayotoa elimu na malezi kwa vijana wa taifa letu kama ifuatavyo: kutoa elimu ya msingi ya sekondari kidato cha kwanza mpaka cha nne katika michepuo ya sayansi, sanaa na biashara. Kutoa elimu ya juu ya sekondari kidato cha tano mpaka cha sita katika tahasusi za PCM, PGM, PCB, CBG, EGM, EKA, HGL, HGK, HKL na HGE. Aidha, wanafunzi wa kidato cha kwanza hufundishwa masomo ya ziada ya ufundi umeme na kompyuta bure ili kuwapatia stadi za maisha za kuwasaidia wamalizapo elimu ya sekondari. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa namna ya pekee tunazidi kumshukuru Mungu kwa mkono wake wa baraka kwetu, kwani pamoja na changamoto zilizopo, shule yetu imetoa na inaendelea kutoa mchango uliotukuka kwa jamii na taifa kama ifuatavyo. Moja, kufanya vizuri kitaaluma kwa wastani wa kiwango cha ufaulu wa asilimia 95 kila mwaka. Mbili, kuwanusuru watoto wengi kutoka mazingira magumu na ajira hatarishi na kuwafanya kuwa raia wema wenye tija. Changamoto za Meta Sekondari. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo machache, shule yetu inakabiliwa na changamoto kadhaa ambazo zinatishia kuturudisha nyuma. Moja ni uchakavu mkubwa wa miundombinu ya shule, mfano madirisha, kuta, mapaa yameliwa sana na si kutu tuseme, kwa hiyo hayapendezi, hayana mvuto.
Mbili, upungufu wa vitabu vinavyoendana na upimaji wa mahiri mbalimbali. Sasa hivi kuna mabadiliko ya mitaala, kwa hiyo kuna vitabu ambavyo tunatakiwa tuwe navyo vinavyoendana na hiyo mitaala. Tatu, ukosefu wa njia za daladala kupitia Meta Sekondari kunatupunguzia wateja. Lakini nne, uduni wa viwanja vya michezo na ukosefu wa vifaa na sare za michezo mbalimbali. Tano, kukosa wabia na wawekezaji wa kuendeleza miradi yenye tija kama vile ukumbi wa mikutano. Tulianza kujenga ukumbi kule nje lakini tumekwama. Lakini ujenzi wa vyumba vya maduka, tunataka kujenga vyumba vya maduka kule barabarani, lakini tunataka kujenga ujenzi wa hostel za kupangisha wanachuo kwa sababu tuna eneo kubwa ambalo halitumiki. Maombi ya shule kwako wewe Mheshimiwa mgeni rasmi. Kwa hakika changamoto zetu ni nyingi, na tunajua huwezi kuzimaliza zote, lakini tunajua kwa namna ya pekee wewe ukishirikiana na wazazi na wadau mbalimbali waliopo humu ndani na lakini walioko nje, taasisi binafsi, serikali, marafiki na wadau wa maendeleo, maana wapo katika jiji letu la Mbeya. Tunaomba muweze kutusaidia yafuatayo. Moja, tunaomba mtusaidie kukarabati eneo la mbele la madarasa kwa kutupatia mifuko ya simenti, ndoo za rangi, vioo, mchanga, madirisha, mbao, misumari na kadhalika, kadri ambavyo itawapendeza. Lakini pia tunaomba mtuunge mkono katika zoezi la kutafuta wafadhili wa kutusaidia kukarabati miundombinu, maana iliyopo imechakaa sana, kwa kuwashawishi wawekezaji kuwekeza katika miradi ya ukumbi, vyumba vya madarasa na maduka. Kutusaidia vifaa na zana za kufundishia kama vile kompyuta na vitabu. Kuwashawishi SUMATRA kuanzisha ruti za daladala kupitia Meta Sekondari, kwani kuna miundombinu rafiki ya barabara ya lami, hasa tukizingatia wewe ni mstahiki meya wa jiji letu la Mbeya, kwa tunajua hili unaliweza kabisa. Lakini kutusaidia kuboresha viwanja vya michezo, vifaa na sare zake na kuanzisha kituo cha michezo Sports Academy.
Ndugu mgeni rasmi, kulingana na muda, kwanza kabisa nitumie nafasi hii kukushukuru wewe binafsi kwa kuweza kutenga muda na kuweza kushiriki nasi katika mahafali ya 31 ya kidato cha sita cha wanafunzi wa shule ya sekondari ya Meta. Ndugu mgeni rasmi, unayo mengi ya kuzungumza na hadhara hii inakusubiri wewe, kwani wewe ndiye mwenye kikao hiki kwa sasa kwenye chama tunasema.
Hapa nimemwakilisha mstahiki meya. Aliniomba sana kwa sababu alialikwa yeye aje hapa, lakini akanambia kutokana na majukumu alionayo leo, akasema basi nakuamini uende ukawakilishe kwa sababu pia inahusu idara yako. Kwa hiyo nimekuja hapa, mkuu wa shule, mwenyekiti, walimu wote na katibu wetu, nimemwakilisha yeye. Yale nitakayosema ni yale aliyonituma yeye, na hata toka tunakata keki, lakini yapo pia nitasema mimi kama mwenyekiti wa kamati ya elimu. Naomba nianze kwa kuwapongeza, kukupongeza wewe binafsi, kumpongeza mkuu wa shule na walimu wa shule ya Meta kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya katika shule ya sekondari ya Meta. Mmefanya kazi kubwa sana. Kuna wakati tulisikia shule haipo, leo nimeshuhudia shule ipo na nina matumaini kwamba shule itakuwa kubwa kama ambavyo na huenda ikazidi ilivyokuwa huko nyuma. Nawapongeza sana sana sana. Lakini nichukue nafasi hii kuwapongeza wazazi ambao waliwatuma watoto shuleni na wamewalipia karo mpaka wamefikia leo. Sio kwa sababu walikuwa na fedha. Wengine walipokuwa wanawaleta shuleni walikuwa hawana fedha kabisa, lakini kwa sababu ya kuthubutu wamefanikiwa mpaka Fikia pahala wanasikia mtoto wake anahitimu kidato cha sita. Hebu wapigieni makofi wazazi. Nawapongeza vile vile wanafunzi ambao mimi ni msaikolojia, sura zenu zinaonyesha mmekuwa na upendo na walimu, mmekuwa na upendo na masomo, na mimi naamini mtafanya mtihani na mtafaulu vizuri. Ndugu mwenyekiti wa kamati ya bodi, mkuu wa shule na walimu, yako mambo mengi sana mmeyazungumza, kuanzia risala iliyosomwa na wanafunzi, lakini taarifa ya mwalimu ambayo imesomwa imebeba risala. Ukisoma risala ile na ukaangalia yale ambayo mwalimu ameyatoa kwenye taarifa, unaona kabisa kwamba ni karibu yote yanafanana. Labda niombe, kwa kuwa risala ninayo, nimeisoma, nitaipeleka mezani kwa mstahiki meya, tutakaa nayo, tutaiangalia. Na kwa bahati nzuri asubuhi tulikuwa na taarifa hii mezani kwa meya, tumeyapitia baadhi ya mambo, tumeangalia, na yale nitakayosoma ni yale ambayo kiongozi wangu mstahiki meya ameniyatuma niyaseme. Sasa huenda nisiseme yote, lakini msiamini kwamba tumeacha, kwa kuwa tuna maandishi yote tumeyachukua kwa umuhimu wake. Lakini hapa nilipo naomba nisome tu yale machache, niajibu yale machache ambayo mmeyasoma, na ni maombi yenu ambayo yanatokana na changamoto zilizoko hapa shuleni. Mmezungumza changamoto nyingi kwamba ziko katika shule hii, lakini mmechagua changamoto ambazo mnadhani tusaidiane kuzitatua. Kwa mfano, changamoto ya kwanza ni ukarabati eneo la mbele la madarasa, na mnaomba simenti, ndoo za rangi, vioo na kadhalika, mchanga na kadhalika, vitu vyote vya ujenzi vinavyoweza kukarabati. Na mwalimu ameniambia hali inavyoonekana kule kwa kweli ni hali mbaya, yaani miundombinu ya majengo ya shule ya Meta kusema ukweli yamechoka. Ndicho nilikuwa najaribu kukiona hicho. Sasa katika haya mstahiki meya anasema mambo mawili. La kwanza, anaombeni sana kusaidiana na halmashauri kuwa wabunifu kama mlivyokuwa toka mwanzo. Creativity mlionayo, halmashauri inaamini kabisa mnaweza mkaweka mpango ambao ukasaidia kukarabati madarasa haya. Na moja ya mipango hii ni kwamba shule ni soko. Mkitengeneza wateja wengi kwenye soko hili wakawepo, obviously miundombinu itajengwa. Mwaka 1984 mimi nilikuwa kidato cha pili shule ya sekondari Sangu. Wakati huo Meta ndio inaanza. Kila pahala muda wa saa 7 tuliona wanafunzi wa Meta wanameremeta wakitoka shuleni. Wakati ule madarasa yalikuwa hayatoshi. Leo madarasa yamezidi. Tunayo changamoto ya kufikiria namna gani tuongeze wanafunzi. Na ili tuongeze wanafunzi, wakiongezeka wanafunzi, wateja wakiongezeka, maana yake hata fedha itaongezeka. Kwa hiyo meya anaomba cha kwanza, tujitahidi kwa nafasi yetu walimu na jumuiya ya wazazi kwa maana ya Chama cha Mapinduzi kutumia ubunifu waliofanya wenzetu huko nyuma, na ikiwezekana tufanye utafiti ni kwa nini tumeshindwa, tumefikia hatua hii, na utafiti huo utatusaidia kutatua changamoto hii. Kwa upande wa halmashauri, yeye mstahiki meya pamoja na halmashauri watajitahidi sana kutafuta wadau ili waje wasaidie kukarabati shule hii. Hayo ni Sehemu ya ujumbe wa mstahiki meya. Sasa naomba niseme na mimi kidogo kama mwenyekiti wa kamati ya afya, elimu na uchumi jiji letu la Mbeya. Tuna waheshimiwa madiwani kama 23 ukiondoa wataalamu wanaokuwepo kwenye hiyo kamati, wakiwemo maafisa elimu, wakuu wa idara za uchumi, mpango miji na kadhalika. Sasa nilikuwa nafikiria nilipofika tu nikaongea na wenzangu kwamba tumekuwa tukifanya ziara kuangalia shule zingine mbalimbali, lakini hatukubahatika kupitia katika shule ya Meta. Kwa hiyo ni wajibu wa kamati yangu sasa, nafikiri wakati mwingine kufanya ziara kwenye shule hizi. Kwanza ni shule za Chama cha Mapinduzi. Shule za Chama cha Mapinduzi, chama tawala, haziwezi zikawa hoi, ni aibu. Lazima tushirikiane kuhakikisha kwamba shule hizi zinasimama.